Angalia watu ambao wanaingia kwenye mjadala wa makocha. Wewe GEFFLEA, Jemedari bin Kazumari, WILSON ORUMA.
Aha. Naam. Yeah.
Hili pia tumeliongeza kwenye tathmini. Imekuwaje GEFFLEA leo hii atuambie? Yaani GEFFLEA, wewe Yanga ikiwa na kocha mzuri, wewe utaumia kwa sababu usha declare ni shabiki wa Simba. Sasa imekuwaje kwamba ndio huo mpira, imekuwaje wewe unatuombea kheri?
Sawa, lakini mimi nazungumza mpira. Maana yake hapo ukisema
Yaani tumekaa tumewaza sana hili jambo pia tukasema twendeni kwenye meza ya tathmini. Kwa hiyo umeniuliza hapa, nimekumbuka hili jambo pia. Orodha ya watu ambao mnatuambia kwamba kazeni buti, shikilieni hapo hapo. Yenyewe tufikirisha GEFFLEA.
Kwa sababu Yanga inapata matokeo bado.
No, unasikiliza msemaji
Unaelewa?
amesimama katikati. Kauli yake ilikuwa ambiguous, yani ni kauli tata ambayo unaweza ukaitafsiri vyovyote, kwa sababu kwanza amesema kwamba kwa sasa kocha ni Romain Folz, lakini hapo hapo akakwambia kwamba wameshtuka kuona sisi ambao the so called watu tusioipenda timu yao ndio tunamsupport na wamelipa hilo
Lakini pia kuna tathmini inafanyika.
Majibu ya tathmini hayajatoka.
eneo,
Yes, mimi
wamelipa hilo eneo uzito mkubwa. Kwa hiyo it seems kwamba uhalisia, yani ukipima hizo kauli, ajira ya kocha inajadiliwa.
Mbona umefurahi?
amefurahi.
Nimesikia tu okay, nimempata Ali, maana uko live hapa.
Niko live.
No. Haya.
Maana kwanza umechoka. Jessica Magama hapa Crown Sports, tuko live, tunataka tuzungumze na wewe maneno mawili matatu.
Haya, karibu Jessica.
Haya, asante sana.
Kwanza asante kwa pongezi zako bwana. Nimezipokea.
Haya, nashukuru sana kama uliziona, na maana watu walikuwa wanasema unaoa, nikasema Ali anaoa tena nini jamani, mbona mke wake mimi nimemuona pale.
Asante sana. Tuendelee na mahojiano sasa. Maana sasa umeendelea mbali.
Aha. Sawa sawa, nashukuru sana. Sasa kwanza hali ya timu ipoje hivi sasa kwa wale ambao wamesalia?
Hali ya timu inakwenda vizuri hivi ninavyozungumza na wewe, tupo kwenye uwanja wa mazoezi hapa, tunaendelea na maandalizi. Wachezaji wote ukiondoa wale ambao ni majeraha na wale ambao wamekwenda kwa majukumu ya timu ya taifa, lakini wengine wote wako hapa chini ya kocha Romain Folz. Mambo yanaendelea kupikwa hapa, tukiamini inshallah kila kitu kitakuwa sawa kuelekea mechi yetu ya Malawi kule ya Champions League dhidi ya Silver Striker.
Hapo kwa Romain Folz, watu wamekuwa surprised sana jana kumuona kwa sababu taarifa zilikuwa zinatembea mtandaoni kwamba hayupo tena kwenye klabu ya Yanga, amesharudi Afrika Kusini. Imekaaje hiyo?
Haijakuwa surprise kwetu, imekuwa surprise kwa hawa watu unaosema, kwa sababu habari hizi huwa wanazianzisha wenyewe, wanazidevelop wenyewe, wanazibalance wenyewe na mwisho wa siku wanazimaliza wenyewe. Lakini sisi kama uongozi hatujakuwa na surprise yoyote, kwa sababu mipango ya uongozi imenyooka na kocha wetu ni Romain Folz mpaka hapo ambako itaamuliwa tofauti. Lakini kama hakuna taarifa ya kuamuliwa, hakuna taarifa yoyote, hakuna maelekezo yote ambayo nimeyapata kwa mtendaji mkuu, maana yake kocha wa Young Africans ni Romain Folz. Sasa hizo taarifa ametimuliwa, amefanyaje, huwa zinaanzishwa na watu wengine na wanazidevelop wenyewe na baadaye wanakwenda kuzihitimisha wenyewe.
Ulisema kwamba kuna tathmini ambayo inafanyika kuona namna gani ambavyo mtaenda kuhusiana na mwenendo wa timu, lakini pia kocha, kutokana na kelele za mashabiki ambapo baada ya mchezo walikuwa wanaonekana kutokuridhishwa na kile ambacho kinafanyika. Pengine kwenye hiyo tathmini mpaka hivi sasa mmefikia katika hatua gani?
Tathmini bahati mbaya siifanyi mimi, wanaifanya kamati tendaji ya Young Africans kushirikiana na idara mbalimbali. Na sio tathmini ya kocha, ni tathmini ya taasisi. Tathmini ya taasisi maana yake na kwenda kwenye maeneo mbalimbali. Mpaka idara yangu pia inafanyiwa tathmini, idara ya wanachama, idara ya mashindano, zote zinafanyiwa tathmini kuona tunaanzaje msimu kuelekea kwenye kota ya kwanza ya msimu huu.
Ndio.
Kwa hiyo tathmini hiyo kama inakuja na majibu ambayo sasa yatakuwa na athari kwa maana ya kujulisha umma, ndipo nitashirikishwa sasa mimi kuambiwa kwamba sasa kuna tathmini hii imefanyika na result imepatikana hii. As we speak right now sijapata feedback yoyote kutoka kwa viongozi wangu. Maana yake mambo yanaendelea na timu inaendelea kujiandaa.
Okay, na inavyoelezwa pia kwamba kama bwana Romain Folz ataondoka, basi mnamtazamia mzee wa gusa achia twende kwao Sead Ramovic. Na hii nayo imekaaje? Pengine mmeona kama itatokea kwenye tathmini hamuhitaji kuendelea kuwa na Romain Folz. Je, mtarudi kwa Sead Ramovic?
Sasa hiyo ni ramli, dada yangu Jessica wanipitisha. Hiyo ni ramli kwamba ikitokea hivi Itakuwaje? Mimi nitakuwa namkosea heshima sana kocha Romain Folz kama nitakuwa na discuss kuhusu mwalimu mwingine wakati yeye ni mwalimu wa klabu yetu. Said Ramovic ni kocha mzuri, kocha ambaye alifanya vizuri kwa nyakati zake fupi alizokuwa kwenye klabu yetu, alipendwa na watu kwa aina ya mpira wake, lakini sasa hivi ni kocha.
Na wewe Ali ulimpenda.
Hadi ukaunda jina hilo.
Yes, sasa mimi si miongoni mwa watu, kwani mimi ni ng'ombe? Maana yake sasa ni kocha sasa hivi wa CR Belouizdad na sisi kocha wetu ni Romain Folz.
Ungesema tulimpenda, ehe.
Sisi historia yake na yeye ilishamalizika, muda ameondoka. Kwa hiyo sasa hivi nikianza kumdiscuss huyo tena wakati tuna kocha hapa, ni sawa sawa kesho na mimi nimsikie labda makamu wa rais akidiscuss kuhusu afisa habari mwingine na mimi niko hapa hapa, itakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo tunapozungumza hapa, kocha wetu ni Romain Folz na mbungi inaendelea kupikwa hapa. Jiandae na safari ya Malawi dadangu.
Sawa, mimi najiandaa. Kamanda GEFFLEA hapa anataka kuzungumza na wewe.
Aha, haina shida, karibu.
Bwana Ali, mambo vipi?
Mambo vizuri bwana, mbobevu kabisa wa mambo ya siasa. Bwana nataka mimi napenda watu kama wewe bwana.
Siasa tena.
Juma haya ametuangusha pakubwa sana.
Bana, tumeshuhudia kumekuwa na mengi yanazungumzwa kuhusu kocha Romain Folz, na wanaozungumza of course sio uongozi lakini kuna kundi kubwa ama kundi significant la mashabiki ambao wameonyesha kutofurahishwa na kile kinachoendelea, even though mimi personally sikubaliani na hisia za hao mashabiki, lakini wamefikia hatua ya kumzomea kocha kwenye mechi dhidi ya Mbeya City, lakini pia kwenye mechi dhidi ya wale jamaa wa Angola, jina limenitoka kidogo,
Willet.
Wewe yangu
Will it?
Willet, yeah. Nyinyi kama uongozi mmeona kuna haja yoyote ya kuaddress hiyo scenario ama kuzungumza na mashabiki wenu kuwataka wawe na uvumilivu, ama mmeamua kukaa kimya? Maana kimya wakati mwingine kinaweza kutafsiriwa kwamba labda na nyinyi mnaungana na hao
Yeah.
mkono.
mashabiki.
Ya, jana nilisikia hoja yako na nilitaka niwasiliane na wewe lakini nikasahau, nikaghafilika kidogo. Kimsingi bwana GEFFLEA, kwenye football kuna pillars tofauti tofauti. Hii timu ina wachezaji, ina viongozi, hii timu ina makocha, hii timu ina wanachama, hii timu ina mashabiki. Tunakubaliana hapo?
Yeah.
Na kila mmoja kwenye hizo pillars ana pati yake ya kuplay.
Kabisa.
Viongozi hata mara moja duniani hatuwezi kuplay part ya mchezaji. Mchezaji anatakiwa aingie pale afanye kazi yake tupate matokeo mazuri.
Yeah.
Na mshabiki anapotoa hisia zake akiwa jukwani. Mimi mashabiki kwanza wa Mbeya, kitu ambacho nilizungumza very clear. Ukiangalia matukio hayo mawili, tukio la Dar es Salaam halikuwa tukio, ni mtu tu alirekodi simu yake basi. Halikuwa tukio kabisa, yani mtu aliamua tu kakaa jukwani na simu yake akarekodi, akajirekodi basi. Lakini tukio la Mbeya lilikuwa tofauti. Lakini sasa ukiangalia wanaofanya mijadala hii wengi wako mitandaoni, hawako uwanjani.
Yeah.
Mashabiki wa Yanga pale Mbeya walitoa hisia zao wakiwa uwanjani, na kile ni kitu kizuri kwa sababu kwanza unafanya jukumu lako la kusapoti timu. Huwezi kuwa unatoa maoni wewe umekaa nyumbani au umetoa tu maoni kwenye Instagram umaliza. Walikuja uwanjani, walilipa hela zao, wakaishangilia timu mpaka mwisho umalizika. Tumepata matokeo ya suluhu. Baada ya pale wakaonyesha hisia zao kwamba bwana, we are not satisfied na hili jambo. Na mimi nitakwambia ukweli Jeff, wakati tunasema sasa hivi tutoke tuwagombeze hawa mashabiki wasitoe hisia zao, usisahau wakati Young Africa tunafungwa 3 na Tabora pale Chamazi, mashabiki hao walisimama kupiga makofi timu, kama unakumbuka.
Yeah. Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa baadhi, hatuwezi kuwa watu ambao hatuoni kwamba wakati tunafungwa walitushangilia, tumepata sare wanazomea, alafu tukaanza sisi kutoka public tukaanza kubishana na mashabiki. Ndio maana kauli yangu ya kwanza pale niliyoitoa ilikuwa ni kauli ya viongozi kurudi kwenye meza ya tathmini. Hizi kelele lazima uzisikilize na ujue chanzo chake ni nini. Kiongozi mzuri anatakiwa adili na sosi ya tatizo, sio udili na kelele zinazoendelea. Kwa hiyo tukasema tunarudi kwenye tathmini, tuangalie nini kinafanya mashabiki wanapiga kelele. Ni style of football ambayo tunacheza? Ni tatizo la timu kupata suluhu? Ni tatizo la kitu gani? Hatuwezi kukurupuka tu pale tukaanza kuambia hii sio sawa na nini. Hapana, kuna stage zake. Tathmini ikishafanyika sasa, uongozi ukishapata direction, tutakuja kuambia wanachama wetu, bwana, tunapofikiria sasa hivi kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. It's better tuka switch mind zetu tukaelekea katika upande huu.
Hiyo ndio namna nzuri ambayo sisi tunaona inafaa kuiongoza taasisi yetu. Lakini la pili, bwana Jeff Lea, bora hata umeniuliza hili swali. Uko hewani kwanza hapo eh?
Niko hewani.
Hayati John Pombe Magufuli aliwahi kusema siku moja katika hotuba zake.
Naam.
Anasema ukiona maadui zako wanakushangilia ujue haujafanya vizuri. Nimeangalia watu ambao wanaingia kwenye mjadala wa makocha. Wewe Jeff Lea, Jemedari bin Kazumari, WILSON Oruma, Juma Ayo, nyie mmekuwa mstari wa mbele kwelikweli kumprotect kocha.
Aha. Naam. Yeah.
Hili pia tumeliweka kwenye tathmini.
Juma kwa Juma sio kweli hapo.
Juma hajamprotect kocha.
Hili pia tumeliongeza kwenye tathmini. Imekuwaje Jeff Lea leo hii atuambie? Yaani Jeff Lea, wewe Yanga ikiwa na kocha mzuri, wewe utaumia kwa sababu usha declare ni shabiki wa Simba. Sasa imekuwaje kwamba ndio huo mpira, imekuwaje wewe unatuombea kheri?
Sawa, lakini mimi nazungumza mpira. Maana hapo ukisema
Yaani tumekaa tumewaza sana hili jambo pia tukasema twendeni kwenye meza ya tathmini. Kwa hiyo umeniuliza hapa, nimekumbuka hili jambo pia, orodha ya watu ambao mnatuambia kwamba kazeni buti, shikilieni hapo hapo, na yenyewe tufikirisha Jeff Lea.
Kwa sababu Yanga inapata matokeo bado.
No, unajua hali mi nadhani hata wewe siku ambayo utamaliza usemaji wako, there's a good chance unaweza ukarudi kwenye meza ya uchambuzi. Utakuwa uzungumze mpira kuhusu
Tarudi Crown Sports, mimi nitarudi Crown Sports kuja kuchambua hapa.
utakuwa uzungumzi kwa mfano Simba wanataka kumfukuza kocha baada ya mechi mbili, huwezi kuzungumza maanake lazima tuchore mstari wa ni wapi kuna ushabiki na ni wapi tunazungumzia mpira.
Sasa sahihi, uko sahihi kabisa, lakini imekuwa ghafla.
Sasa kama na wewe ukiwa kama
Yaani uko lakini imekuwa ghafla inatushtua Jeffrey. Alafu sasa angalia ni wewe Jemedari bin Kazumari, Wilson, imetushtua Jeffrey. Ametua kweli na sisi.
kwa hakuna wengine ni sisi tu,
Nyie tu kaka.
ama umeamua kuweka spotlight kwetu sisi.
Hapana, ni nyie tu kaka. Mimi nimefuatilia vizuri mjadala nikasema zetu
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa hii kauli pia unamaanisha kwamba kocha mmeanza kuwa na mashaka naye kwa sababu sisi tunamdefend. Ndio unachosema hivi.
tumeanza kuwa na mashaka na nyie kaka, wala sio kocha, nyie. Yaani mmeona nini?
Sasa okay, nyinyi ambao mlimwajiri wa kwanza si ndio mliona mengi kuliko hata sisi.
Mpaka mnasema ndo sahihi, lakini sasa tumeshtuka Jeffrey, tumeshtuka Jeffrey.
Kwa hiyo sasa maana yake
Kila siku unatuombea heri, kila siku Jeffrey, wewe kaka, wewe
inabidi na sisi tushtuke kwamba na nyinyi sasa mnaleta makocha wabovu. Maana yake unachosema sasa hivi ni kwamba kocha ni mbovu na
kaka, sisi tulimleta Gamondi, hapana, hayo maneno umeniwekea kaka. Mimi nimekwambia nimeshtuka.
so hutakiwi kushtuka kwa sababu kwani mimi sijawahi kuzungumza kitu kizuri kuhusu Yanga hata siku moja.
Sitaki kushtuka.
Ndio unachosema sasa hivi.
Hapana bana Jeff, kiukweli bana mimi nimeshtuka, wala nisiwe muongo ndugu yangu, nimeshtuka sana Jeff Lea.
So wameenda kwenye
Mimi na swali moja.
Na moyo ulikuwa unandunda.
tathmini, umetathmini kitu gani?
Naomba niulize swali moja.
Wengine wanataka kuuliza maswali pia.
Okay. Okay, kuna Ashraf na Hans Rafael hapa.
Ali.
Weka simu hapa hivi.
Yeah, okay. Swali langu mimi ni moja kwako. Mashabiki na wanachama walikuwa hawamjui, asilimia kubwa mashabiki na wanachama walikuwa hawamjui huyo kocha. Na baada ya kuja kumuona akiwa anafundisha kwenye timu yetu walianza kushangaa kuona anafundisha mpira watu.
Bwana Ali, nimetumiwa message hapa kwamba kuna mwingine umemsahau Saleh Jembe.
Okay, naomba niendelee na swali. Kwa hiyo mashabiki baada ya kuona mpira wa huyu kocha wameanza kushangaa, na wengine ambao walienda uwanjani pale wakawa wanalalamika kwamba huyu kocha anafundisha mpira wa tofauti. Okay, kwenu nyinyi uongozi ambao ulimwajiri huyu kocha baada ya kufanya tathmini mkaona anafaa kuja kuchukua nafasi ya Miloud, kila ambacho mlikuwa mnakifikiria kwamba huyu kocha anaweza akaja kukifanya kwenye timu yetu ndio hichi ambacho anakifanya au?
Yes, anafanya 100% ya matarajio ambayo tulikuwa nayo. Matarajio yetu yalikuwa ni nini? Ni kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kwenye kila mchezo ambao that's number one. Na kilio cha mashabiki unachokisikia hakihusishi result, kinahusisha performance.
Yeah.
Sijui kama unaelewa vizuri. Kinahusisha style of play.
Sahihi kabisa.
Yaani tulikuwa kuna aina ya mpira ambao tunacheza na sasa kuna aina nyingine ya mpira ambao tunacheza. Ndiyo hoja, concern kubwa mashabiki kwa hapa. It's not about result. Nataka unielewe vizuri hilo jambo.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hapo kuna vitu vingi vya kuvichakata. Namba moja, hata wakati anaondoka Miguel Gamondi anakuja Said Ramovic, tulipitia pia transformation ya aina nyingine ya mpira tofauti na ambavyo tulikuwa tunacheza. Tulikuwa tunacheza possession based football, Baada ya hapo alivyokuja, habari za asubuhi jamani. Alivyokuja Said Ramovic, tukabadilisha hiyo aina ya mpira,
Mm.
Mm.
tukawa tunacheza aina nyingine ya mpira na mashabiki walienda mpaka baadaye wakaadapt, lakini mwanzo palikuwa pana hivi vyote vinavyotokea hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii hali ya makocha kuwa wanaanza na wakaja na style of play tofauti duniani kote itakuwa inaleta hiyo changamoto.
Mm.
GEFFLEA huyo kuna siku alitoa mfano mzuri kabisa. Kuna kocha mmoja baada ya kuondoka Rulani alikuwa Mamelodi pale,
Mm.
licha ya kufanya vizuri alifukuzwa akiwa anaongoza ligi. Kwa nini? Mashabiki waliona kuna different style of play ya timu. Kwa hiyo hii kitu wanapitia makocha wote duniani. Ukifika kwenye timu ambayo ina falsafa tofauti, ukaleta falsafa tofauti ukaitambulisha, lazima kuna transformation period pale ya mashabiki kuwa na adaptation, tunasema kwamba waone kwamba tumetoka hapa tuko hapa. Kwa hiyo ndio kinachotokea hapa. Kwa hiyo akienda akimaster vizuri hiki kipindi, maana yake mashabiki ambao walitoka kwenye Gamondi wakawa wanacheza possession football, baadaye tukaja gusa achia twende kwao, pasi 4 pasi 5 tumefunga, baadaye watakuja kuadapt na kitu.
Mm.
Kwa hiyo hii ni adaptation period ambayo ukiwa kiongozi hii haiwezi kukusumbua kabisa.
Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa kuzoea huu mpira wa Romain Folz na wasahau mpira uliopita.
Shida yenu nyie sasa muwa mnasikiliza ili mjibishane, hamsikilizi ili kuelewa, na hilo tatizo kubwa hilo. Yaani husikilizi ili uelewe, unasikiliza ili ubishane. Hii sasa ni mbaya, kwa sababu mimi nimezungumza hapa kwa dakika karibia 2, lakini wewe umenipa neno ambalo sijalitamka kwenye kinywa changu.
Ano, mimi nimekuuliza Ali.
Mbaya. Hapana, ndio nakwambia unapompigia mtu simu unazungumza naye, unatakiwa umsikilize kwanza uelewe, sio usikilize ili ubishane, shekhe wangu.
Sawa.
Haya, bana Hans, una swali la mwisho hapo eh? Tumalizana na Ali.
Semaji, mambo vipi?
Na wewe umeandika asubuhi kwamba licha ya Romain Folz kurudi, Yanga inaangalia kocha.
Ndio.
Kocha yupi tunamwangalia?
Sasa si kwa mujibu wa vyanzo Ali.
Vyanzo vyako vya ndani.
Vyanzo vyangu vya ndani vinaniambia Romain Folz ni jambo la muda tu.
Halo, tukalia kooni.
Semaji Mzize vipi? Amerejea, yuko sawa au mtaendelea kumkosa hata kwenye mechi zijazo za kimataifa?
Kuhusu mechi zijazo, hii sina taarifa yake ya mwisho, lakini kwa mujibu wa daktari wetu Moses Tutu ametuambia anaendelea vizuri. Ndio maana hata mazoezi jana tumeripoti hapa hakuwepo na hajaanza kutrain, anafanya tu mazoezi mwenyewe ya gym basi. Lakini jeraha lake yeye lilikuwa lina uvimbe kwenye sehemu ya kulia ya goti lake kwa ndani hapo kulikuwa pana uvimbe ambao alicheza nao kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo madokta baada ya kwenda kumfanyia vipimo vikubwa akagundua hajapata shida ya ndani kwenye goti. Kuna jambo la kitaalamu lilitokea akapata uvimbe. Kwa sasa akatakiwa apumzike, aendelee na huduma hizi za massage, kuna dawa za kuchua ili uvimbe upotee. Kwa tunapozungumza sasa hivi hali yake inakuendelea vizuri. Sasa maamuzi kwamba ajoin kwenye timu, sababu anaweza kucheza, ajoin kwenye timu akacheze kule Malawi au aendelee kusubiri, hayo yanabakia kuwa chini ya Romain Folz.
Nashukuru sana bwana Semaji.
Shukrani sana.
Okay. Bana, tumemalizana na Ali Kamwe kuhusiana na taarifa hiyo ya kocha.
Anasema ameshtuka sana.
Ameshtuka. Sasa mimi najiuliza hiyo ameshtuka nyinyi kumsifia kocha.
Mimi nilikuwa sijui kama nina influence kiasi hiki.
No, unayo, kwa nini usio nayo?
Na ujue sasa.
Kwa nini usio nayo?
Kwa akichukulia chukulia poa tu.
Ah, kamanda. Wewe unafikiri jina la kamanda umelitoa wapi?
Wewe ni kamanda, wewe umetengeneza taharuki. Manake hii ni kwa Yanga nzima wamekaa kuona
Yeye tunasifiwaje na huyu?
Wameanza lakini pia hii manake ni kama hawajiamini kamanda.
Sasa unajua ukifikiria mbali unajiuliza walimpataje? Maana wakimpata sisi tulikuwa hatuhusiki. Kwa hiyo shida inarudi kwao vile vile.
Mimi nimemuuliza pia hali hapa kwamba mashabiki na wanachama ni kweli huyu kocha wao wengi walikuwa hawamjui. Nyinyi ambao mlikuwa mmemprofile kocha, si ndio? Hichi ambacho ana deliver uwanjani ndio ambacho mlitarajia, akaniambia ndicho.
Sasa kuna pressure, kuna shida gani?
Unaelewa?
Kuna tetesi zingine zimewahusisha makocha wawili, Nasreddine Nabi na Sead Ramovic. Sead Ramovic currently ni kocha wa CR Belouizdad, even though uhusiano wake na klabu husika kwa sasa hivi unapitia milima na mabonde kwa sababu ya matokeo, lakini pia kuna issues za discipline. Kuna wakati aliondoka kwenye kituo chake cha kazi bila ruhusa, Akasema alikwenda kuangalia mechi ya Real Madrid, ilikuwa ni Champions League ile.
Oh.
Akasema alikwenda kule kujifunza.
Hivi ilikuwa Madrid na Marseille.
Alikwenda kule kujifunza. Sasa unajua Algeria na ile game ilipigwa Ufaransa, sio?
Ilipigwa Santiago.
Ilipigwa Spain.
Yeah.
Yeah, Algeria kwenda Spain nadhani ni flight ya less than 2.5 hours. Kwa hiyo hiyo ilimfanya nadhani amepewa adhabu nadhani ya kukatwa mshahara kwa sababu aliondoka kwenye kituo cha kazi bila ruhusa. Lakini nimezungumza na mwandishi anaitwa Lawrence Kola, kwa watu ambao wako kwenye X kule watakuwa South Africa, yes.
South Africa.
Huyu ni mwandishi ambaye yuko karibu na the two coaches, Nabi pamoja na Sead Ramovic. Elekea weekend iliyopita kuhusiana na Nasreddine Nabi na Sead Ramovic. Na Nasreddine Nabi unajua ana mambo yake binafsi ambayo yanaendelea hapa Tanzania. Kwa hiyo alikuja kwa ajili hiyo, na watu wengi wali connect dots kwamba alionekana na baadhi ya viongozi ambao wana affiliation na klabu ya Yanga, na viongozi ambao sio viongozi wa klabu, ni viongozi wa maeneo mengine ya kijamii na kisiasa, lakini wanafahamika kwamba hawa ni Yanga diehards. Kwa hiyo watu waliunganisha dots na kudhani kwamba kwa sababu huyu ni kocha ambaye amefukuzwa majuzi South Africa, anaweza akaje as an immediate replacement, na hii ni kwa sababu bado pressure imeendelea kuwa kubwa kwa Romain Folz. Na alichoniambia ni kwamba hakuna nafasi kwa Nasreddine Nabi kurudi kwenye klabu ya Yanga ama kwenye klabu yoyote hapa Tanzania, na hii ni kwa sababu kuna klabu ya Libya, nadhani ni Benghazi, Al Ahli Tripoli, ambayo yuko nayo kwenye mazungumzo ambayo yanaelekea vizuri.
Al Ahli Tripoli.
Lakini pia kaniambia kwamba hata Sead Ramovic pia kwa mazungumzo yao binafsi amemwambia kwamba hana nafasi ya kurudi Tanzania, even though mimi ninazo taarifa kwamba kama ikitokea Romain Folz akafukuzwa, moja kati ya watu ambao wanaweza kuwa replacement ni Sead Ramovic kutokana na aina ya uhusiano ambao alikuwa nao na viongozi wa Yanga hata wakati ule ambapo aliondoka, hakuondoka vibaya. Kwa hiyo the doors are open kwake kurudi ikitokea la kutokea, even though tunayo kauli ya Ali hapa ambayo inaashiria kwamba for the time being, kwa muda uliopo, Romain Folz ataendelea kuwa kocha, lakini things change in football, mambo yanabadilika kwa haraka sana.
Yeah, lakini pia ukimsikiliza vizuri still kuna hiyo, yani bado yapo, yani ukisikia namna ambavyo anazungumza, yeah, yani bado kuna ile issue za
Kwa hiyo mashaka yapo na huo mjadala ni jibu tu halijapatikana conclusive. Kwa hiyo bwana Romain Folz mabegi yake asiunpack yote.
Mimi nachojua kwa mujibu wa vyanzo vyangu, Yanga bado wako sokoni wanatafuta kocha mwingine. Na nadhani imani kwa viongozi kwa Romain Folz ilishuka au ilipungua kwa asilimia kubwa kwenye mechi ya Mbeya City. Kitendo cha mashabiki kumzomea Romain Folz ni kama kiliwakatisha tamaa viongozi, kwa sababu wanaamini shabiki au mtu wa kwanza anayetakiwa kumsupport kocha ni shabiki yake.
Sure.
Kwa kitendo cha mashabiki ambao walitakiwa kuwa supporters wa kwanza kwa mwalimu kumzomea sio kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ninachojua ni kwamba kocha atakapopatikana, kocha sahihi atakapopatikana, ni jambo la muda, tutasikia Romain Folz is fired.
Na
Kwa hiyo
Inaonekana bado kocha, yani hata kama jina la Ramovic lipo hapo, inaonekana bado kocha kuna wengine wanafuatiliwa.
kwa sababu unajua Ramovic bado hajafukuzwa huko alipo. Kwa hiyo ni ngumu sasa hivi kumpata, lakini inawezekana watu wanasugua, yani kama ambavyo nyie mnasubiri kumtimua wa kwenu na nyie mnasikilizia Belouizdad wamtimue wa kwao ili mfanyeje, mfanye business, kwa sababu tukumbuke hapa kuna international break, kuna wiki mbili. Na mara nyingi sana vitu vingi huwa vinatokea ndani ya hizi wiki mbili, kwa sababu mtu anajua nikimtimua anapata mbadala, mbadala anaingia ana train na wachezaji kwa wiki kadhaa, then tunarudi kuendelea na ligi. Kwa hiyo hii wiki ni muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo mimi ninachokijua ni kwamba Romain Folz hayuko salama, hayuko salama hata kidogo. Na hata kama amerejea ni wajibu wake, kwa sababu bado ana mkataba na Yanga.
Bado yeah.
Na wachezaji walitakiwa kurudi kambini na yeye ilibidi awepo kwa sababu bado klabu haijampa barua official kwamba tumekutimua. Kwa hiyo inabidi uendelee na kazi. Na yeye ni ngumu kuvunja mkataba kwa sababu akivunja mkataba itabidi ailipe Yanga. Kwa hiyo na yeye anasubiri wamvunjie mkataba ili wafanyeje? Wamlipe. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri, lakini nadhani Ni jambo tu la muda.
Pengine international break hii hapa katikati. Kwa sababu hajapoteza mchezo wowote, lakini inaonekana bado kuna hilo vuguvugu la hapa na pale, maoni mseto ni mengi. Kuna watu hivyo, unaona hata jinsi Ally Kamwe alivyozungumza na Kamanda, kuna watu ambao wanamtetea kocha Kamanda, lakini kuna wengine ambao hawamtetei kocha kama kina Juma Ayo. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ana la kwake.
Yeah.
Lakini weekend hii, wiki kama wiki mbili hizi za international break, pengine anaweza akasettle vitu vikakaa sawa, eh? Yaani kwa maana kwamba wanampa muda kwenye international break, alafu ukirudi kwenye ligi tunakuangalia tena, alafu baadaye tunatoa maamuzi sasa.
Inawezekana. Unajua viongozi wa Yanga pia wana akili timamu. Sawa eh?
Wana akili timamu.
Wana akili timamu na wanaujua mpira. Unajua Ally Kamwe hapa alichokuwa anakifanya ni kile kitu ambacho mimi nasemaga siku zote kwamba kinaitwa deception kwenye psychology, kwamba kuna wakati kiongozi anatakiwa kuficha taarifa ili kutotengeneza taharuki pia. Unanielewa?
Tafsiri vizuri, deception ni kusema uongo, sio kuficha taarifa.
Yes, ndio hicho. Sasa mimi nimetumia neno, nimeweka tafsiri
Du.
To deceive someone ni kumdanganya.
kidogo. Yes, kamanda.
No, lakini sasa
Sasa sio tusi, sio tusi, maana tafsida inahusika kwenye tusi.
Unaelewa? Ndio hiyo viongozi wengi huwa wanaitumia kuficha taarifa za ukweli na kuwapa watu taarifa za uongo kwa ajili ya kutozua taharuki. Ally Kamwe alikuwa anazungumzia kuhusiana na issue.
je, isipotokea itakuwaje?
Nisikilize. Kuna makocha hapo alikuwa anapita. Transformation ilikuwa inafanyika, si ndio? Ulishawahi kuona mashabiki wakipiga kelele kwamba tumtaki Silamovic, hatumtaki Miruji?
Lakini walikuwa tu wanalalamika kwamba hawalizishwi na kile kinachoendelea,
Kwamba timu bado haijakaa sawa.
ila walikuwa wanalalamika, sio kwamba walikaa kimya.
Not that kumzomea kocha. Haikuwahi kufika kwenye kumzomea kocha. Na ukiangalia vuguvugu la makocha hao waliopita na huyu ni vitu viwili tofauti. Unanielewa? Kwa hiyo hata uongozi pia unaangalia kwamba huyu kocha hawezi kuja kukwambia on air hapa sasa hivi kama viongozi kuja kukwambia kwamba bwana tumekaa mapema tumeona kwamba huyu kocha hatufai kwa sababu bado hajampata kocha mwingine. Kwa hiyo kinachoendelea ni kuendelea kuhakikisha kwamba vitu vinakaa sawa huku wakiendelea kutafuta kocha. Hawa ambao wanakuja na taarifa kwamba kuna kocha anatafutwa huko kwenye mazungumzo hawatoi mbinguni. Na hawa viongozi kwamba wanakaa mbinguni huko ambako hatuwezi kuonana nao. Hivi vitu vipo.
Au wachezaji
Unanielewa? Yani hawa wachezaji wapo au hawa viongozi wapo.
ambao wanakuambia, wanakupa taarifa wewe.
Definitely wanazungumza.
Na kuna wachezaji washazungumza na wewe.
Unaelewa? Yaani mimi siwezi kuja kwenye mic hapa kuja kuhutubia watu kwamba kitu ambacho hakipo.
Wewe unajua.
Unanielewa? Lakini mimi hapa swali kamwe, kwa hiyo siwezi kuzungumza vitu kwa ajili ya kuiseva Yanga.
Alafu nimegundua kitu kuhusu Ashraf.
Sijui.
Washikaji zake wengi wachezaji wanakuwa ni mabeki. Mabeki wa kati.
Hata kutengeneza taharuki bwana. Unajua kamanda hapo unatengeneza taharuki.
Mbona anatuweza utu wako?
Ila kitu ninachotaka kuzungumza ni hivi.
Mwamnyeto sijui Shamu Karabwa.
Imefikia hatua sasa hivi. Jamani,
Usimuona.
Hebu ngoja amalize pointi yake.
jamani, unajua hapo nyinyi mnatengeneza taharuki. Alafu hiki kipindi watu
No.
Wewe ndio umeanza kuitengeneza taharuki.
wanasikiliza. Unajua kamanda, no, mimi sijatengeneza.
Kuna taharuki yoyote. Kwani si mtu anakusifia kwamba
Kwa hiyo wewe
Unawakana wewe.
kwa hiyo una shida gani ukiwa na ushikaji na mabeki?
Utakuwa upewe jezi, shauri yako.
Wewe striker
No. Mimi nina ndugu na wachezaji wengi, si ndio? Lakini issue ya kocha nimepata kwa kiongozi mmoja hivi wa Yanga.
ndugu zako
Sawa.
mkubwa
Anaweza kawa mkubwa, anaweza kawa, lakini wewe jua tu ni kiongozi
utatutajia.
Au wa saizi ya kati.
wa Yanga.
ambaye yuko juu Ally Kamwe, chini Ally Kamwe.
Yuko Yanga. Achana na hayo mambo lichi.
Yuko katikati.
Yani wewe jua tu mtu anatoka Yanga. Issue ni kwamba
Lakini wewe kwa nini unasema kwamba Ali anawadeceive wakati yeye kwa mujibu wa maelezo yake taarifa kwake zilizofika ndo hizi ambazo ametupa?
Yeah.
sasa ni kwamba Ally Kamwe hawezi kuja kuzungumza hapa kwamba huyu kocha tunataka tumfukuza sasa hivi ni wakati huyo kocha hajatoka. Tunachokwambia ulikuwa umemsikiza kamanda, umemsikiza Hans Rafael hapo alikuwa anazungumzia kwamba Yanga sasa hivi wako kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba anampata kocha. Hizi taarifa watu hawatu no.
Kwa hiyo tumwamini nani, ambaye yupo kwenye klabu ama sisi ambao tuko nje ya klabu?
Wewe utachagua.
Kwa hiyo Ashraf, unachotaka kusema ni kwamba nakuacha uendelee.
Sawa. Issue ni hivi, ninachozungumza ni hivi.
Kwa hiyo unachotaka kusema ili mtu aelewe concept yako vizuri zaidi.
Kwamba ninachozungumza statement yangu ni hii hapa.
No. Nataka niweke scenario vizuri kwa maana ya kwamba kwa alichokifanya Ally Kamwe ni sawa sawa na kocha ambaye anaulizwa, nasikia mnahusishwa na mchezaji fulani, lakini anasema huyu mchezaji hatuwezi tukamzungumzia kwa sababu bado hajaja kwenye klabu
Okay.
Yeah.
yetu.
Unanielewa sasa? Unanielewa kwamba yeye yuko pale kulinda taasisi na atazungumza kile ambacho, kwa nini vitu vingapi ambavyo tunaambiwa tofauti na tunaujua ukweli alafu baadaye vinakuja vinatokea.
Na mimi naungana mkono na Ashraf.
Sijui unanielewa?
Ukimsikiliza msemaji
Unaelewa?
amesimama katikati. Kauli yake ilikuwa ambiguous. Yaani ni kauli tata ambayo unaweza ukaitafsiri vyovyote. Kwa sababu kwanza amesema kwamba kwa sasa kocha ni Romain Folz, lakini hapo hapo akakwambia kwamba wameshtuka kuona sisi ambao the so called watu tusioipenda timu yao ndio tunamsupport na wamelipa hilo
Lakini pia kuna tathmini inafanyika.
Majibu ya tathmini hayajatoka.
eneo,
Yes, mimi.
wamelipa hilo eneo uzito mkubwa. Kwa hiyo it seems kwamba uhalisia, yani ukipima hizo kauli, ajira ya kocha inajadiliwa.